Honorable members, everybody was questioning hii nafasi imetoka wapi. Then wakati wenye hiyo NADCO report ilikuwa inaandikwa pale BOK, that is when walianza kujustify that it is something that is needed by Kenyans. Bunge power. Because that position was never there. But later it was approved by the parliament as part of the NADCO report. Number two, ambayo nilikuwa nataka kuongea, was on devolution. It is on devolution. Now, I want to tell you this, Kenyans, eh? As I've told you, there is politics in every politics. And the NADCO report was an echo of what was known as BBI. Hivyo tusidanganyane. Just that it is inverted. That is why kwa devolution, ulisikia wameweka devolution, then unasikia the same thing ya how money will be allocated. And that is what was happening in BBI. Si hiyo ni echo. It is an image of it. Honorable members, my wish, as I want to emphasize as Raila did, it is that NADCO report to be implemented. Because there are some areas that are suffering. Area mingi sana ambazo zinateseka. But kuna mambo ambayo yanafaa yatolewe kwa hizo reports. Because as Kenyans, number one, we don't have to train ourselves at after every election tunapewa ati sijui tunataka MOU, mara inaitwa NADCO report, mara BBI, mara handshake, mara nini. As Kenyans, hayo ni mambo yalipitwa na wakati. Those were things zenye akina Jaramogi na akina Kenyatta used to do, those writings na mzungu, wakiandikiana na mzungu ati we enda uchukue shamba uniachie kanisa yangu, enda uchukue shamba uniachie shule yangu. Those things are not supposed to be happening in the current world that we are in. At this era, hii wakati ambayo tuko, ati after every election kumekuja shida, tuandikiane. Haya maandishi tunaandikiana, it is all the same. And Kenyans tusiwahi kubali kufuliwa by such stupidity again. Because kwangu, I myself, hata mimi naikataa kufuliwa. Honorable members, if somebody wants to get into the government and is outside the government, unasikia ameanza kuambiwa ati tuandikiane. Unashangaa tunaandikiana nini? Honorable members, kupewa nafasi ya opposition leader, that is to limit and to manage the opposition. The government will be able to limit and to manage because that office itakuwa inapewa pesa, itakuwa ikiallocatiwa pesa, inaelezea imefanya nini. Hivyo ni kumaanisha leo nikikuja hapa niseme hii serikali ifanye hivi, naambiwa you're not part of the opposition. Utasikia tena hiyo opposition office ikitengenezwa, usikie imetengenezewa bodies na nini. Then huyu mzee akikuja hapa anajaribu kupinga serikali fulani, serikali A, serikali B, anaulizwa, "Are you from the office?" You get me? Then ukishikwa hapa ati sijui ulisema serikali imekosea hivi, upelekwe kotini, unasikia ofisi inasema sisi hatumjui, so unaanza kukondemiwa. Those are the things zenye hatufai. Everybody has a right to say what is in their mind. Bunge power. So Mungu abariki, Mungu abariki Kenya. Asanteni.